Zaidi ya shilingi trilioni 7 zimeokolewa na serikali kupitia ofisi ya wakili mkuu wa serikali baada ya serikali kufunguliwa kesi nchini Uingereza ni tokana na madai mbalimbali. Akizungumza katika mkutano wa pili wa baraza la wafanyakazi wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023, wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Luhende amesema kuwa mashauri hayo yameendeshwa kwa kipindi cha miaka miwili ambapo serikali imeweza kufikia mwafaka kwa kufanya makubaliano na kuokoa kiasi hicho cha fedha.
Jambo la pili katika mafanikio ni usimamizi wa mashauri. Katika kuhakikisha kuwa maslahi ya taifa yanalindwa, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika kipindi hiki cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuiwakilisha serikali kwa ufanisi katika mashauri yote ya madai na usuluhishi. Kwa mfano, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Februari 2023, kwa maana ya mwaka huu wa fedha, ofisi iliendesha jumla ya mashauri 6263. 6263. Katika mashauri hayo, mashauri 6112 ni ya madai kwa maana ya civil litigation na mashauri 151 ni mashauri ya usuluhishi kwa maana ya arbitration. Vile vile ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali imeongoza na kushiriki katika timu za serikali za majadiliano, yani GNT, Government Negotiation Team, na kufanikisha kumaliza mashauri na migogoro mbalimbali kwa njia ya majadiliano. Migogoro hiyo iliyomalizika ni mingi, muda hauwezi kutosha kuelezea mmoja baada ya mwingine, lakini nitawapa mifano miwili tu ya migogoro ambayo imemalizwa kwa njia ya majadiliano. Ndugu wajumbe wa baraza, lilikuwepo shauri lililokuwa limefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahakama ya usuluhishi jijini London, yani London Court of International Arbitration. Ilikuwa imefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadai walikuwa wakidai jumla ya dola za Marekani bilioni 3, dola za Marekani bilioni 3 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi trilioni 7. Shauri hili lilimalizwa kwa njia ya majadiliano na mwaka jana mnamo Oktoba na Novemba shauri hili lilifutwa kabisa. Kwa hiyo serikali ikaweza kuokoa kiasi hiki cha fedha cha shilingi trilioni 7 ambazo zilikuwa zikidaiwa na hawa wadai. Huo ni mfano mmoja, lakini mfano mwingine pia ilikuwepo shauri lililokuwa limefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Baraza la Kimataifa la Usuluhishi wa Migogoro ya Kibiashara, yani ICC, International Commercial Court of Arbitration, na madai katika shauri hili yalikuwa ni dola za Kimarekani shilingi dola za Marekani milioni 72, milioni 72 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 170. Shauri hili pia kupitia njia ya majadiliano liliweza kumalizwa nje ya mahakama na pande zote mbili wakakubaliana kurudi mahakamani kwenda kuliondoa. Kwa hiyo pia kupitia, asante sana, kupitia ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na kupitia majadiliano haya tukaweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 170. Mashauri ya namna hii yako mengi, kama nilivyosema, muda wetu hauwezi kutosha kutaja shauri moja baada ya jingine, lakini hiyo ni mifano ya kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwa kikidaiwa na kupitia ushiriki wetu na usuluhishi basi yameweza kumalizika nje ya mahakama na kuiepusha serikali na gharama ambazo ingeweza kuingia kama mashauri haya yangeendelea na upande wa serikali kushindwa mashauri hayo. Hivyo ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendelea kuiwakilisha vema serikali katika kutetea migogoro inayohusu miradi mikubwa ya serikali, kuhakikisha kuwa miradi hiyo inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa kwa kufuata sheria bila vikwazo mbalimbali.